Kwa namna ya kipekee tumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaofanya na mageuzi makubwa na uwekezaji mkubwa katika elimu katika mkoa wetu wa Mwanza. Jana nilikuwa napiga mabilioni ya pesa katika elimu katika mkoa wa Mwanza. Fedha ni nyingi sana Mheshimiwa Rais ameleta kujenga madarasa, kila kitu, miundombinu ya elimu, fedha ni nyingi sana. Kwa hiyo leo tunakutana hapa, wapo walimu wakuu wa sekondari, wako maafisa elimu wa kata, si ndio walikuwa ndio waratibu wale maafisa elimu wa tunakutana tuongee mkoa wetu ulipo, twende mbele. Miundombinu ipo, vifaa vya kufundishia vipo. Nimeenda pale high school, nimekuta pale wanasema shule hii itakuwa na PCB sijui nini nini, nimekuta maabara safi, vifaa vipo tayari, wanafunzi wakiingia Bunsen burner wataona, litmus paper wataona. Kwa hiyo tuko hapa sisi tuna wajibu wa kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu, waelimike. Zipo changamoto katika mkoa wetu za utoro. Utoro, nimepita mawilayani, utoro upo. Nafikiri nilitamka nikiwa Kwimba. Kwa nini kuna utoro? Zamani unasema kakosa ada, nimeamua akae nyumbani. Kuna sababu gani ya mwanafunzi kutokwenda shule? Maana yake wote tuwajibike. Nyie maafisa elimu wa kata, wakuu wa shule, bodi za shule, swala la utoro, kushughulika na swala la utoro liwe ajenda ya kudumu. Kwa hiyo hilo tukalifanyie kazi. Lakini pia na ufundishaji, baadhi ya wakuu wa shule za misingi na sekondari kushindwa kusimamia ufundishaji wenye tija. Matokeo yake ni kuwa na wanafunzi wa darasa la 3 na 4 lakini hawamudu kusoma na kuandika na kuhesabu, na wengine wanamaliza mpaka kidato cha 4 bila kumudu kusoma na kuandika sentensi moja ya Kiingereza. Mambo haya niliyoyasema, tukienda tukayasimamia vizuri, kwamba ufuatiliaji wa elimu kwa kila ngazi, shule zote, utoro haupo, nidhamu kwa wanafunzi, walimu wenyewe. Lingine, migogoro ya mipaka katika shule. Kila shule iainishe mipaka yake na kuweka beacon maeneo ya shule.
Wakurugenzi simamieni hilo, wakuu wa shule simamieni hilo. Taarifa nyie maafisa elimu sasa wa kata, kwa kushirikiana na wakuu wa shule, shule za misingi, muangalie, muripoti migogoro yote katika maeneo yenu ya mipaka, iwasilishwe kwa mkurugenzi, atawasilisha kwa mkuu wa wilaya, na kamati ya ulinzi na usalama ishughulikie migogoro hiyo ya maeneo hayo. Maeneo ya shule yabaki kuwa ya shule. Huwezi ukaruhusu watu wakabadilisha matumizi ya ardhi. Kiwanja cha mpira cha watoto kuchezea useme unabadilisha matumizi ya ardhi, kibaki hivyo hivyo. Kwanza, kila mwalimu mkuu wa shule ya msingi hakikishe hakuna mwanafunzi hata mmoja anaingia darasa la pili bila kumudu stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu. La pili, kila mkuu wa shule ya sekondari ahakikishe wanafunzi wanamudu stadi za Kiingereza za kusikiliza, kuzungumza, kusoma na kuandika wakiwa katika kidato cha kwanza. Wakurugenzi wa halmashauri, hakikisheni mnachukua hatua dhidi ya wazazi na walezi wasiosimamia mahudhurio ya shule, kwa maana swala la utoro. Na katika hili pia wakuu wa wilaya ambao ni wenyeviti wa kamati za ulinzi na usalama, kila mwisho wa mwezi wanipe taarifa ya ufuatiliaji wa jambo hili la utoro mashuleni. Nne, wakurugenzi wa halmashauri, hakikisheni mnaweka mkazo na msisitizo na elimu ya umuhimu wa wanafunzi kupata chakula wakiwa shule. Katika hili mkumbuke, umma hauandaliwi kwa nguvu, umma unakubali wenyewe. Tuwashawishi, tuwaeleze umuhimu wa chakula. Chakula kinaleta usikivu, chakula kinaongeza ufaulu. Tano, maafisa elimu katika ngazi zote, hakikisheni ufuatiliaji wa ufundishaji na kujifunza shuleni unafanyika ipasavyo. Lingine, kama nilivyosema, haki na maslahi ya walimu yakazingatiwe, barua zijibiwe kwa haraka, tuwape matumaini walimu, tuwape motisha. Nitafurahi sana nikipokea mipango kazi ya kutoka kila halmashauri inayokwenda kukutana na wadau wa elimu, kuwaeleza haya, kutengeneza motisha kwa walimu, kushindanisha, kutoa zawadi. Haya ni mambo yatakayoboresha elimu. Hayo ni mambo muhimu. Nielekeze wakuu wa wilaya wakasimamie mikutano ya wadau wa elimu kila wilaya, na haya tuliyoyasema yawe ndo hadidu rejea ya mazungumzo katika wilaya zao, na huko muongeze wigo. Kama leo tumekutana na walimu wa sekondari, kule kwenye wilaya mnao uwezo wa kuwakutana na walimu wakuu wa shule ya msingi.